Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul makhluqin. Wa ala Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad alladhina qala fihim ashabi kan-nujum biayyihim muqtadaytum muhtadaytum. Awali ya yote tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kutupa neema ya afya, taufiki ya kuweza kubaki kwa ajili ya kukumbushana miongozo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa lengo tukiwa tunaokoteza na kujazia vikapu vyetu vya kheri, ili haya tunayoyafanya yakatufae siku ambayo kila kitu kitamkimbia mwanadamu. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku hiyo, siku ya Kiyama ikishafika, kitakachoweza kumsaidia mwanadamu ni hizi amali zetu tunazozifanya. Mara umesoma Qur'an, imekuja Ramadhani umefunga, umeingia muda wa sala umesali, zinatangazwa darsa kama hivi, nawe unaganda kusikiliza. Ndiyo katika kuokoteza ili ziweze kutusaidia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali amali zetu hizi, azipe baraka, iwe ndiyo sababu na sisi ya kufanikiwa. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tutaanza mlango wa 56. Tunaingia katika mlango wa 56, kitabu Riyadhu Salihin cha al-Imamu Nawawi. Mlango huu kichwa cha habari kinasema babu fadli al-ju'i wa khushunati al-aishi waliktisari ala al-qalili min al-ma'kuli wal-mashrubi wal-malbusi wa ghayriha min hududhi nafsi wa tarki shahawati. Hiki ndiyo kichwa cha habari cha darsa yetu ya leo. Mwanadamu kwa mujibu wa mitazamo yake yeye Amekuwa ni mtu wa kufata nafsi, nini inamueleza nafsi, nini inataka. Hili ndiyo umbile la mwanadamu, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu kwa lengo la kumshika mkono mwanadamu na kumzindua mwanadamu, kumpa mwongozo kwamba si kila kinachotakiwa na nafsi basi hicho kina maslahi kwako duniani na akhera. Nafsi ya mwanadamu namna ilivyo ni kama alivyoieleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna nafsa la ammaratun bisu, desturi, hakika nafsi ni kitu ambacho shughuli yake kubwa ni kuamrisha kufanya mabaya yasiyokuwa na maslahi sana kwa mwanadamu. Muda mwingine nafsi inaweza ikakupambia mambo ya kukuangamiza hapa hapa duniani, achilia mbali akhera, hapa hapa duniani nafsi inaweza ikatamani kufanya jambo, nawe ukiifatisha nafsi yako inakupelekea katika kuangamia. Hivyo basi nafsi ya mwanadamu inachukia kukaa na njaa, na inaona kukaa na njaa ni katika mateso makubwa sana. Muda wote nafsi ya mwanadamu inatamani kula, lakini sio kula tu, bali hata kwa kupitiliza. Na ndiyo maana zimekuja ibada za saumu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, sumu tasihu, fungeni tapata afya. Ukiiuliza nafsi matakwa ya nafsi, nafsi haitaki kukaa na njaa, muda wote inahitaji ule tu, lakini kupitia funga mwanadamu anaimarika katika afya yake. Sasa leo tutasoma mlango uliobeba kichwa cha habari, Babu Fadli Ljuu. Huu ni mlango unaoelezea fadhila zinazopatikana katika njaa. Kumbe kule kukaa na njaa kuna fadhila kubwa zinapatikana. Yako maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, lau watu wangetambua faida na fadhila zinazopatikana katika kukaa na njaa, basi mwanadamu angetamani hiyo hali, lakini fadhila zake zimekuwa ni zenye kujificha. Lakini sio hivyo tu, wa khushunatil aish, huu ni mlango upo katika kuelezea fadhila zinazopatikana katika maisha magumu. Yani haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe maisha magumu ukaweza kuyavumilia ukawa na subra, alafu asikupe malipo yaliyokuwa matukufu. Katika khushunatul aish vile vile kuna fadhila kubwa sana.
Waliktisari ala alqalili min almaakuli walmashrub, yawezekana mtu ikawa amekunjuliwa riziki yake, ana riziki pana ya kumfanya muda wote awe anakula na wala asifilisike. Ana riziki pana ya kumfanya anunue nguo za fahari za thamani, lakini akaamua mimi pesa yangu nitanunua nguo kwa ajili ya kujistiri tu, nistiri utupu wangu, nitavaa mavazi ambayo ni lazima mwanadamu ajistiri hivi. Pia katika kujibajeti katika kula, ikawa unakula pale utakaposikia njaa, lakini ukila hauli kwa kufanya israf, inaitwa al-iktisaru ala al-qalili min al-ma'kul, yani mtu akabajeti akatumia chakula kichache cha kumfanya aweze kusimama na kuendeleza shughuli zake za maisha. Kuna fadhila kubwa kuliko yule ambaye akaamua ajaze tumbo lake hata akashindwa kuyafanya mambo ambayo ni wajibu kwake yeye. Lakini mwingine akaamua, hapana, mimi nitatumia fedha zangu kununua nguo za thamani ya kawaida tu, sio za fahari, na hiki kitakachozidi nitafanya mambo mengine. Kujibajeti huku kuna fadhila kubwa, lakini kujikunjua katika matumizi kama haya vile vile kuna madhara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabughudhi watu wa sampuli hiyo. Katika surati Yunus aya nambari 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suratu Maryam, katika suratu Maryam aya nambari 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwa anawabughudhi watu ambao tutasikia habari zao. Aya zilizotangulia Mwenyezi Mungu alikuwa amewaelezea mitume, amewaelezea watu wema waliokuwa wanaishi katika misingi sahihi, wasiokuwa wanazifatisha nafsi zao, wasiokuwa wanayaishi matamanio ya nafsi. Baada ya hapo sasa akawaelezea watu ambao wanaishi kwa kuyafatisha matamanio ya nafsi zao. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yadkhuluna aljanna wala yudhlamuna shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, walifatia. Khalafa kwa maana ya kulive nafasi ya aliyoondoka. Aliishi yeye akayafanya ya kuyafanya, akaondoka, akaja mwingine, anaambiwa kwamba khalafa, amekava nafasi ya yule aliyoondoka. Fakhalafa min ba'dihim, walifata baada ya watu wema ambao ni mitume, khalfun, watu wabaya. Khalfu ni watu wabaya na khalafu ni watu wema. Tunasema khalafu saleh ni watu wema Na khalfun ni watu waovu. Fakhalafa min ba'dihim, walikuja baada yao, khalfun, watu waovu. Watu hawa adha'u sala, walizipoteza swala. Kupoteza swala kuna namna mbili. Namna ya kwanza ya kupoteza swala ni mtu kutoswali kabisa, wala hana habari kuwa yeye ni kiumbe wa Mungu, anatakiwa atekeleze ibada ya swala. Huu ni upotezaji wa moja kwa moja na ndiyo upotezaji mkubwa. Alafu kuna upotezaji mwingine, mtu anaswali lakini si kwa taratibu ambayo swala inataka, bali anaswali kwa utaratibu anaoutaka yeye. Anachelewesha, leo anaswali, kesho aswali, anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Hawa vile vile adhau sala, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni kitu kilichowekewa muda maalum na utaratibu maalum. Adhau sala, watu wabaya hawa wameipoteza swala, lakini sio swala tu, watabau shahawati, na wakafata matamanio ya nafsi. Na hili ni tatizo kubwa. Yuko mwanachuoni mmoja anasema, mwanadamu atakayefaulu ni yule atakayetengeneza utaratibu wa kupishana na nafsi yake. Ukiona nafsi inapenda kitu fulani, basi wewe unaikhalifu nafsi yako. Wakhalifi nafsa washaitana waasihima wa in huma mahadhaka nusha fatahimi. Sheikh Muhammad Busiri anasema wakhalifi nafsa, tofautiana na nafsi, nenda kinyume na matakwa ya nafsi yako. Wa shaitani, nenda kinyume na shaitani. Waasihima, na hakikisha una waasi. Wa inhuma mahadhaka nusha, na iwapo watakupambia wakakupa nasaha kwamba hili zuri, hili hivi, nafsi inataka, fatahimi, wewe tia shaka, nafsi kwa kawaida huwa hainiongozi katika zuri. Sasa watabau shahawat, wakafata matamanio ya nafsi katika vyakula tu, anakula anajifakharisha, ananunua vyakula haviwezi, ili mradi fedha yake anafanya israfu. Watabau shahawat, starehe za kimaisha. Mtu anajua dunia ni kwa ajili ya kujiimarisha, hawa wote wanakwenda kinyume na utaratibu. Fasayalqauna ghayya, kwa hakika watakuja kupata mwisho mbaya. Fasayalqauna ghayya, watakuja kukutana na ubaya. Illa man taba wa amana, illa yule ambaye aliyerejea kwa Mola wake, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akabadili utaratibu, ikawa anayatenda yaliyokuwa mema, faulaika yadkhuluna aljanna, hao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'a, na wala hawatadhulumiwa chochote. Hiyo ilikuwa ni Suratu Maryam aya 59. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anatuhimiza Usifate matamanio ya nafsi, idhibiti nafsi yako, irekebishe nafsi yako isikutawale. Ndani ya Surat Qasas aya 79 mpaka 80, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea Qarun, anasema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha. Yuko bwana mmoja anaitwa Qarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani wa mali nyingi, mali ambazo zilimpelekea ajitafsiri na kujiona kwamba yeye yupo katika ulimwengu mwingine, si mtu wa kawaida. Kawa anajifaharisha, anajigamba, akipita mahala anakusudia jamii yote imuone. Sasa siku moja, fakharaja ala qaumihi fi zinati, alitoka mbele ya watu wake hali ya kuwa akiwa katika pambo lake la mavazi. Hiyo shibuhu jumla ya hapo fi mahali nasbin hal. Fakharaja ala qaumihi, alitoka kwa watu wake, fi zinatihi, hali ya kuwa akiwa yumo ndani ya pambo. Alafu hiyo fi ni dharfi vile vile, yani sio ana vijipambo, bali yale mapambo aliyokuwa nayo yamemmeza, yamemvaa yeye, amekuwa ni kama kitu kilichokuwa ndani ya chombo, amezungushwa. Na huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa anaelezea mara nyingi huwa anapenda kutumia dharfia, yani fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, hali ya kuwa akiwa yumo ndani ya mapambo yake, mapambo yamemvaa mpaka unakaribia sehemu ya ule mwili wake haionekani, akiwa amezungukwa na yale mapambo. Anatoka, kila mmoja akimtazama hivi, akijitazama na yeye alichokivaa kieleweki. Basi watu wakatamani. Sasa qala alladhina yuriduna alhayata dunya, ikafikia kusema wale ambao fikra yao mawazo yao wanatamani dunia, wao wanawaza kula, wanawaza kuvaa, wanaona ndiyo maisha, kupata nyumba nzuri, akhera wala hawana habari. Wamemuona na wao ndiyo shauku yao wawe vile. Mmoja wenyewe wanasema uzalendo ukamshinda. Qala alladhina yuriduna alhayata dunya, wakasema wale ambao wanaoyataka maisha ya dunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, twatamani, ya laita lana, twatamani na sisi. Ilaita ni katika vitendo vinavyofidisha kutamani.
Ya laita lana, twatamania na sisi, mithla ma utiya Qarun, tungekuwa tuna mfano wa mali hadhi aliyopewa Qarun. Mwenzetu kapata bahati, kapendelewa, yani ule unyonge wa hali yao, maisha magumu waliokuwa nayo, wanatafsiri kuwa ni shumun alai, kama ni shonga fulani, kama ni kasoro fulani hivi. Sasa wanahitaji maisha bora, watajirike, wawe matajiri, wawe na majina makubwa. Akamalizia kwa kusema innahu ladhu hadhin adhim, innahu, hakika ya huyu mwenzetu Qarun, ladhu hadhin adhim. Hakuishia kusema ladhu hadhi, kwamba mwenye bahati, mwenye mafanikio, akaona haitoshi, akayasifia kabisa, innahu ladhu hadhin adhim. Akiwa anasema hivyo, kuna watu wana ilmu annafi, maana hizi ilmu ziko sampuli nyingi. Kuna mtu anaweza akapata ilmu lakini isiweze kumsaidia, isiweze kumuongoza elimu yake hiyo. Waqala alladhina utul ilma, wakasema wale ambao waliopewa elimu yenye manufaa, wailakum, muangamie nyinyi, wailakum, adhabu iwafike, thawabullahi khairun. Kama kweli kuna shida ya kuomba mafanikio, basi sio kutamani upate aliyoyapata Qarun. Thawabullah, kuzipata thawabu za Mwenyezi Mungu, khairun, ndiyo jambo bora litakalokusaidia katika maisha ya dunia, litakalokusaidia katika maisha ya akhera. Liman amana wa amila saliha, kwa yule aliyemuamini Mwenyezi Mungu na akayatenda yaliyokuwa mema. Hii inaonesha kama kuna vitu vya kuchoyokea na kuvitamani, basi ni kutamani radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika surati Takathur, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha latusalunna, kwa hakika mutaulizwa, yauma idhin, hiyo siku ya Kiyama, anin naim, kuhusu neema mlizopewa alafu hamkuziishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akapata mali nyingi, yeye akaona kwamba ndiyo jambo lishakwisha, kumbe bado. Thumma latusalunna. Yuko bwana mmoja alikutana na mwenzie siku moja, baada ya majadiliano marefu wakaulizana umri. Yule akamwambia nina miaka 60 sasa, anaitwa Fudail. Kaambia una miaka 60, tadhhabu ila rabbika tushiku an tablugha, una miaka 60 tangu uzaliwe. Ile siku uliotoka katika tumbo la mama ulishaanza safari, unakwenda kwa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na miaka 60, maana yake umeshatembea mwendo wa miaka 60. Mwendo wa miaka 60 tafsiri yake unakaribia kufika, muda wote utakufa. Aliposikia hilo akasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Alisema hivyo. Akamuuliza, ataarifu tafsirahu, unajua tafsiri ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Yule akashangaa, kwani hili neno lina tafsiri nyingine? Inawezekana. Akaambia hapana, sijui. Akaambia kitendo cha kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana yake umekiri na kukubali kuwa wewe ni mja wa Mungu na kwake utarudi. Ukishakiri hilo, man alima annahu lillahi abdu wa annahu ilaihi raji'u falyalam annahu mawqufun, asiishie kujua kwamba nitarudi, aongezee kujua baada ya kurudi nitasimamishwa. Wa man alima annahu mawqufu falyalam annahu mas'ulu, na akijua kwamba atasimamishwa anatakiwa aendelee kujua kwamba baada ya kusimamishwa ataulizwa. Wa man alima annahu mas'ulu falyuidda lisuali jawaba, atakayejua kwamba ataulizwa aandae majibu ya maswali yake. Kwa hiyo tukisoma thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha kwa hakika mutaulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na neema. Kila neema uliyopewa utaulizwa siku ya Kiyama uliitumiaje. Kwa hiyo la wajibu kwetu sio kujua tu kwamba tutafufuliwa, tutapelekwa katika viwanja vya mahesabu, tutaulizwa. Hapa ulipo unatakiwa upange majibu ya maswali utakayoulizwa. Ndio ikitokea nimeulizwa kadhaa, jawabu langu nitajibu nini? Sasa yule mtu akamuuliza, famal hilatu idhan, mbinu ipi ya kufanya? Akaambiwa tuhsinu fima baqiya, ni kufanya vizuri katika kipande kilichosalia cha umri wako, kipande kilichosalia cha neema uliyokuwa nayo, kipande kilichosalia cha kila kitu. Hakikisha sasa unakirekebisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuma madhura. Kuna watu tunayafanya ya kheri, lakini target yetu na mapenzi yetu ni dunia tu. Hata kuswali, kuna mtu anaweza akaswali kwa ajili ya dunia tu, sio mpaka kutoa huku kuswali. Mtu anaswali kwa ajili ya dunia, ima atengeneze dhamana kwa kuwa anaonekana msikitini, yule bwana yule swala tano bwana, yule hawezi kufanya hivi bwana, yani ana mipango yake, lakini dhamana yake anatengenezea katika muonekano, anavaa vizuri, vazi la heshima. Mtu kama yule bwana kaja bwana, ustadhi mzima bwana, ana kanzu, ana kofia, ana sijida kubwa hapa bwana. Mipango ni kwa ajili ya dunia. Na Allah anasema katika aya nyingine, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha Nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u wa batilun ma kanu ya'malun. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, yeyote yule ambaye atafanya mambo hata yawe mazuri, lakini yuridu alhayata dunya, tageti yake, malengo yake, anakusudia kupata maisha ya dunia, wazinataha, na mapambo ya dunia, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, tutawakamilishia, watayapata wanayoyataka hapa hapa duniani. Wahum fiha la yubkhasun, hawapunjwi. Lakini ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nar, hao ndio wale ambao akhira hawana chochote illa moto. Wa habita ma sanau wa batilu ma kanu ya'malun, kheri zote walizozifanya akhira zitakuwa zimekufa. Allah anasema man kana yuridu al-ajila, yule ambaye target yake, mipango yake, shauku yake itakuwa anataka apate haraka, apate duniani, akhira anaona kuchelewa. Ajalna lahu fiha ma nasha, kwanza hatufosiwi, yeye ameamua kuchagua dunia. Ajalna lahu fiha, sisi tutamuharakishia katika hiyo dunia, ma nasha, si kila anachokitaka yeye, bali kile tunachokitaka sisi. Ajalna lahu fiha ma nasha, kile tunachokitaka sisi. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu hakupenda upate, unaweza ukapata shida bure, dhambi ukapata, na unachokitaka usikipate vile vile, ukawa umemuasi Mwenyezi Mungu bure, na unachotaka kufikia usikifikie. Tena liman nuridu, kwa yule tumtakaye. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamjaalia mtu huyo moto wa jahannam, yaslaha, atakao uingia, madhmuma, hali ya kuwa mwenye kubughudhiwa, madhura ay matruda, hali ya kuwa mwenye kutimliwa. Mwenyezi Mungu hamtamani mtu kama huyo. Aya zote hizi na nyingine zipo maalum kwa ajili ya kutufahamisha sisi hii dunia tuishi nayo kwa uchache sana na isiwe ndi. Ikiwa katika swala la chakula, basi kula ukijua malengo na madhumuni hukuletwa kwa ajili ya kula, yani hauishi ili ule. Kuna watu tunaishi tukijua kwamba tunaishi ili tule, kwa hiyo tunaona kula ndiyo kila kitu. Tunaishi ili tuvae, kwa hiyo tunaona kuvaa ndiyo kila kitu. Tunaishi ili kwa ajili ya starehe za dunia. Kumbe tunaishi kwa mipango mingine, bali hizi ni kama nyenzo za sisi kuyapata hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Kwa hiyo kila kula ili upate nguvu tu ya kuweza kufanya ibada.
Kijenga kibanda chako kwa ajili tu ya kuulaza ubavu ili uweze kujitofautisha na mnyama anayelala nje, wewe huo unalala ndani. Kwa hiyo utamega sehemu kidogo ya unachomiliki kwa ajili ya kibanda, na sehemu kubwa ya mali yako wekeza kwa ajili ya akhera. Kadhalika chakula, kadhalika mavazi. Usifanye kula, kuvaa, kulala ndiyo malengo yenyewe ya mwanadamu. Hebu mtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anaishi vipi? Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya 491 katika kitabu hiki anasema hivi: ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min khubzi sha'irin yawmaini mutatabi'aini hatta qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye anayejua kila kilichokuwa bora kwake, na hakuacha kujua kilichokuwa bora ila alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaambiwa ma shabia alu Muhammadi, hawakupatapo kushiba, haikupatapo kushiba familia ya Mtume Muhammad. Yani ile mtu anakula mpaka awezi kukaa, anaamua mikono yake aifanye kuwa ndiyo nguzo ya kuulazia mwili wake, kama ilivyokuwa kwetu kipindi hiki cha Ramadhani. Mtu ikishafika jioni anafidia, analipa kisasi cha kutwa nzima, kanzu fulana haimtoshi, anaamua aipandishe juu huku kashiba, kalala chali kwenye mkeka, hata kuswali tarawehi anaona uvivu. Sikilize Mtume Muhammad maisha yake. Ma shabia alu Muhammadi, haikupatapo kushiba kwa maana ya kujaza tumbo familia ya Mtume Muhammad, min khubzi shairi, mkate uliotengenezwa na shairi. Kwanza angalia chakula chenyewe, min khubzi shairi, sio chakula cha fahari, hiki cha kawaida hiki. Yaumaini mutatabiaini, siku mbili mfululizo. Yani kwamba leo watu wamekula wameshiba hoi, kesho wameshiba hoi, haijapata kutokea hata kubidha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtume anakwenda akhera. Watu wanakula kama wanaonja ili wakimbilie kwenda kufanya mambo mengine. Ma shabia alu Muhammadi min khubzi shairi yaumaini mutatabiaini hatta qubidha Rasulullah. Aliyefunguliwa milango na Mwenyezi Mungu ya kuomba kila kilichokuwa bora kwake. Sasa hivi unadhani shibe ingekuwa ni kitu kitukufu, angeacha kuomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam apate shibe? Ikutoshe hadithi hii kwamba kumbe kuchachikiwa na mali, kutoshiba kuna fadhila kubwa, kwa sababu Mtume hakukhiarishwa kati ya mambo mawili ila huchagua jepesi na lililokuwa bora. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake mashabi, mwenyewe kasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u, sisi ni watu kawaida yetu huwa hatuli Yuko bwana mmoja alikuwa anafasiri vibaya hii hadithi. Yeye alikuwa anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba'u, sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila kawaida yetu huwa hatushibi. Sisi tunakula tu hatushibi. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, ay la namla'ul butun, hatujazi matumbo. Kuna fadhila kubwa katika mtu kuchachisha taklilu taam. Kwanza kuna faida za kiafya, kuna faida za kupata wepesi na uchangamfu katika kufanya ibada. Yani ziko faida nyingi katika taklilu at-taam. Katika riwaya nyingine inasema ma shabi'a alu Muhammadin mundhu qadima al-Madina min ta'amil burri thalatha layali tibaa hatta qubidha. Riwaya nyingine inasema hivi, ma shabi'a alu Muhammadin, haikupatapo kushiba familia ya Mtume Muhammad, ile familia yake ile, wake zake, watoto waliokaa katika nyumba yake. Ma shabia alu Muhammadin mundhu qadima al-Madina, tangu amefika Madina, min ta'amil burri, kutokana na chakula kinachopatikana kwa kupitia burri, thalatha layali, siku tatu, tibaa, mfululizo, hata kubita, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukuliwa anapelekwa akhira. Huu ni utukufu mkubwa unaoonekana katika mtu kujipunguza na kujichachisha katika vyakula, mavazi na starehe. Hatusemi watu wasile vizuri, lakini wasile vizuri wakafanya kuwa ndiyo madhumuni na ndiyo malengo. Hatusemi watu wasivae, bali wasifanye kuwa ndiyo makusudio ya wewe kuletwa duniani ili uje kuvaa vizuri, kiasi ambacho mambo mengi ya kheri yakawa yanaghairika eti kwa sababu wewe unavaa vizuri. Taondokea hapa, wallahu wa rasuluhu a'lam bisawabi. Swali leo tumepunguza muda ili tuulize maswali. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sasa katika dunia hii swali langu linauliza kwamba kuna viumbe wengine walikuwa wanaishi katika dunia hii au sisi ni wa kwanza kuishi katika dunia hii?
Na
Kuna viumbe wengine walikuwa wanaishi katika dunia hii au sisi ni wa kwanza katika kuishi katika dunia hii?
Sheikh anauliza, hii dunia yetu kuna viumbe wengine walikuwa wanaishi au imeumbwa kwa ajili yetu sisi ndio wa kwanza? Ndiyo, Walikuwepo majini, walikuwa wanaishi, baadaye wakafanya fujo, wakasukumizwa huko, ndio tukaletwa sisi. Kwa hiyo walikuwepo. Na swali lingine tumemaliza, Basi maiki iende kwa Sayyid.
Kuna mtu kasahau simu yake chooni, naomba nitangazie, ninayo tayari mimi hapo.
Tangazie.
Mwalimu hapa ananifuata anasema kuna mtu amesahau simu chooni. Kuna mtu amesahau simu yake chooni. Amuone shekhe yule anayepitisha pitisha kofia, anaitwa Arif, aliyesahau simu chooni. Kila mmoja ajisachi tena. Naam, sahihi.